Ndiyo, watu wa Mungu aliye hai, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa kwa ajili ya kuendelea na kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Naitwa Mwalimu Petro na kukaribisha sana uweze kuandaa Biblia yako karibu ili tuweze kuanza kwa pamoja usomaji huu wa Biblia kwa njia ya sauti. Tufungue kwa sala ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. E Mungu, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya ishara yako ya msalaba, ambapo katika msalaba wako umetuokoa dhidi ya dhambi na kila aina ya mauti. Tazama Mungu, tunasema asante, ni wakati mwingine tena unaotupa nafasi kuweza kuungana watoto wako kwa ajili ya kusoma neno lako la uzima. Tunaamini Mungu uko mahali hapa na tunaamini uwepo wako umetufunika. Tunaomba Roho Mtakatifu katusimamie ili sote tupate kusoma neno lako na kulielewa sawasawa na mapenzi yako, sawasawa na makusudio yako. Katika jina la Yesu Kristo tunajiachilia kabisa mikononi mwako. Tunaomba Roho Mtakatifu ufungue fahamu zetu ili tupate kuelewa na maandiko sawasawa na mapenzi ya Mungu, na maandiko haya yapate kuachilia uumbaji ndani yetu, yapate kuachilia uponyaji ndani yetu, yapate kuachilia msaada ndani yetu, ili sote tupate kuimarika na kujengwa katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Watu wa Mungu aliye hai, karibuni sana wapendwa, ambapo leo tunaendelea kusoma kile kitabu cha Hesabu. Leo tutasoma ile sura ya 7 na sura ya 8. Karibuni sana wapendwa, ambapo kitabu cha Hesabu ni moja ya vitabu vya kihistoria katika Biblia, ni moja ya vitabu vilivyoandikwa na Nabii Musa. Karibuni sana wapendwa, ambapo leo tutasoma sura ya 7 na sura ya 8, ambapo katika sura ya 7 ya kitabu cha Hesabu tutaenda kusoma juu ya habari ya kuratibisha desturi za ibada, matoleo kwa ajili ya kuiweka wakfu madhabahu. Lakini pia tutapata nafasi ya kuweza kusoma ile sura ya 8 ya kitabu cha Hesabu, ambapo katika sura ya 8 tutapata nafasi ya kusoma kwa habari ya kinara cha taa cha patakatifu. Lakini pia tutapata nafasi ya kusoma kuwatakasa Walawi, na tutamalizia kwa kusoma muda wa kutumikia wa Walawi. Haya na mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project tuanze usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 7. Ilikuwa siku hiyo Musa alipokwisha kuisimamisha maskani na kuitia mafuta na kuitakasa na vyombo vyake vyote na hiyo madhabahu na vyombo vyake vyote na kuvitia mafuta na kuvitakasa. Ndipo wakuu wa Israeli, vichwa vya nyumba za baba zao, wakatoa matoleo. Hao ndio wakuu wa kabila, hao ndio waliokuwa juu yao waliohesabiwa. Nao wakamletea Bwana matoleo yao, magari 6 yenye mafuniko juu na ng'ombe 12, gari moja kwa wakuu wawili wawili, na ng'ombe mmoja kwa kila mkuu. Nao wakayasongeza hapo mbele ya maskani. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, pokea mikononi mwao, ili kwamba viwe vya kutumiwa katika utumishi wa hema ya kukutania. Nawe utawapa Walawi vitu hivyo, kila mtu utampa kama utumishi wake ulivyo. Basi Musa akapokea hayo magari na ng'ombe, akawapa Walawi. Wana wa Gershoni akawapa magari 2 na ng'ombe 4, kama utumishi wao ulivyokuwa. Na wana wa Merari akawapa magari 4 na ng'ombe 8, kama utumishi wao ulivyokuwa, chini ya mkono wa Ithamari mwana wa Haruni kuhani. Lakini hakuwapa wana wa Kohathi, maana utumishi wa vile vitu vitakatifu ulikuwa ni wao, nao wakavichukua mabegani mwao. Kisha wale wakuu wakatoa matoleo kwa ajili ya kuiweka wakfu madhabahu katika siku hiyo iliyotiwa mafuta. Wakuu wakayatoa matoleo yao mbele ya madhabahu. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, watasongeza matoleo yao kila mkuu kwa siku yake, kwa ajili ya kuiweka wakfu madhabahu. Basi aliyetoa matoleo yake siku ya kwanza ni Nashoni mwana wa Aminadabu wa kabila ya Yuda. Na matoleo yake yalikuwa sahani moja ya fedha, uzani wake ni shekeli 130, na bakuli moja ya fedha, uzani wake ni shekeli 70, kwa shekeli ya mahali patakatifu. Vyombo hivyo vyote viwili vilikuwa vimejaa unga mwembamba uliochanganywa na mafuta kuwa sadaka ya unga. Na kijiko kimoja cha dhahabu, uzani wake shekeli 10, kimejaa uvumba. Ng'ombe mmoja mume mchanga na kondoo mmoja mume na mwana-kondoo mume mmoja wa mwaka wa kwanza kuwa sadaka ya kuteketezwa, mbuzi mume mmoja kuwa sadaka ya dhambi. Na kwa ajili ya dhabihu ya sadaka za amani, ng'ombe waume wawili na kondoo waume watano na mbuzi waume watano na wana-kondoo watano waume wa mwaka wa kwanza. Hayo ndiyo matoleo ya Nashoni mwana wa Aminadabu. Siku ya pili Nethaneli mwana wa Suari, mkuu wa Isakari, alitoa. Yeye akasongeza matoleo yake: sahani moja ya fedha, uzani wake ni shekeli 130, na bakuli moja ya fedha, uzani wake shekeli 70, kwa shekeli ya mahali patakatifu. Vyombo hivyo vyote viwili vilikuwa vimejaa unga mwembamba uliochanganywa na mafuta, kuwa ni sadaka ya unga. Na kijiko kimoja cha dhahabu, uzani wake shekeli 10, kilikuwa kimejaa uvumba. Na ng'ombe mmoja mume mchanga na kondoo mume mmoja na mwana-kondoo mume mmoja wa mwaka wa kwanza kuwa sadaka ya kuteketezwa, na mbuzi mume mmoja kuwa sadaka ya dhambi. Na kwa dhabihu ya sadaka za amani, ng'ombe wawili waume na kondoo waume watano na mbuzi waume watano na wana-kondoo watano waume wa mwaka wa kwanza. Hayo ndiyo matoleo ya Nethaneli mwana wa Suari. Siku ya tatu Eliabu mwana wa Heloni, mkuu wa wana wa Zabuloni. Matoleo yake yalikuwa sahani moja ya fedha, uzani wake ni shekeli 130, na bakuli moja ya fedha, uzani wake shekeli 70, kwa shekeli ya mahali patakatifu. Vyombo hivyo vyote viwili vilikuwa vimejaa unga mwembamba uliochanganywa na mafuta, kuwa sadaka ya unga. Na kijiko kimoja cha dhahabu, uzani wake shekeli 10, kilichojaa uvumba. Na ng'ombe mmoja mume mchanga na kondoo mume mmoja na mwana-kondoo mume mmoja wa mwaka wa kwanza kuwa sadaka ya kuteketezwa, na mbuzi mume mmoja kuwa sadaka ya dhambi. Tena kwa ajili ya dhabihu ya sadaka za amani, ng'ombe wawili waume na kondoo waume watano na mbuzi waume watano na wana-kondoo watano waume wa mwaka wa kwanza. Hayo ndiyo matoleo ya Eliabu mwana wa Heloni. Siku ya nne Elisuri mwana wa Shedeuri, mkuu wa wana wa Rubeni. Matoleo yake yalikuwa sahani moja ya fedha, uzani wake ni shekeli 130, na bakuli moja ya fedha, uzani wake shekeli 70, kwa shekeli ya mahali patakatifu. Vyombo hivyo vyote viwili vilikuwa vimejaa unga mwembamba uliochanganywa na mafuta, kuwa sadaka ya unga. Na kijiko kimoja cha dhahabu, uzani wake shekeli 10, kilichojaa uvumba. Na ng'ombe mmoja mume mchanga na kondoo mume mmoja na mwana-kondoo mume mmoja wa mwaka wa kwanza kuwa sadaka ya kuteketezwa, na mbuzi mume mmoja kuwa sadaka ya dhambi. Tena kwa ajili ya dhabihu ya sadaka za amani, ng'ombe wawili waume na kondoo waume watano na mbuzi waume watano na wana-kondoo watano waume wa mwaka wa kwanza. Hayo ndiyo matoleo ya Elisuri mwana wa Shedeuri. Siku ya tano Shelumieli mwana wa Surishadai, mkuu wa wana Simeoni. Matoleo yake yalikuwa sahani moja ya fedha, uzani wake ni shekeli 130, na bakuli moja ya fedha, uzani wake shekeli 70, kwa shekeli ya mahali patakatifu. Vyombo hivyo vyote viwili vilikuwa vimejaa unga mwembamba uliochanganywa na mafuta kuwa sadaka ya unga. Na kijiko kimoja cha dhahabu, uzani wake shekeli 10, kilichojaa uvumba. Na ng'ombe mmoja mume mchanga na kondoo mume mmoja na mwana-kondoo mume mmoja wa mwaka wa kwanza kuwa sadaka ya kuteketezwa, na mbuzi mume mmoja kuwa sadaka ya dhambi. Tena kwa ajili ya dhabihu ya sadaka za amani, ng'ombe wawili waume na kondoo waume watano na mbuzi waume watano na wana-kondoo watano waume wa mwaka wa kwanza. Hayo ndiyo matoleo ya Shelumieli mwana wa Surishadai. Siku ya sita Eliasafu mwana wa Deueli, mkuu wa wana wa Gadi. Matoleo yake yalikuwa sahani moja ya fedha, uzani wake ni shekeli 130, na bakuli moja ya fedha, uzani wake shekeli 70, kwa shekeli ya mahali patakatifu. Vyombo hivyo vyote viwili vilikuwa vimejaa unga mwembamba uliochanganywa na mafuta, kuwa sadaka ya unga. Na kijiko kimoja cha dhahabu, uzani wake shekeli 10, kilichojaa uvumba, na ng'ombe mmoja mume mchanga, na kondoo mume mmoja, na mwana-kondoo mume mmoja wa mwaka wa kwanza, kuwa sadaka ya kuteketezwa, na mbuzi mume mmoja kuwa sadaka ya dhambi. Tena kwa ajili ya dhabihu ya sadaka za amani, ng'ombe wawili waume na kondoo waume watano na mbuzi waume watano na wana-kondoo watano waume wa mwaka wa kwanza. Hayo ndiyo matoleo ya Eliasafu mwana wa Deueli. Siku ya saba Elishama mwana wa Amihudi, mkuu wa wana wa Efraimu. Matoleo yake yalikuwa sahani moja ya fedha, uzani wake ni shekeli 130, na bakuli moja ya fedha, uzani wake shekeli 70, kwa shekeli ya mahali patakatifu. Vyombo hivyo vyote viwili vilikuwa vimejaa unga mwembamba uliochanganywa na mafuta, kuwa sadaka ya unga. Na kijiko kimoja cha dhahabu, uzani wake shekeli 10, kilichojaa uvumba. Na ng'ombe mmoja mume mchanga, na kondoo mume mmoja, na mwana-kondoo mume mmoja wa mwaka wa kwanza, kuwa sadaka ya kuteketezwa, na mbuzi mume mmoja kuwa sadaka ya dhambi. Tena kwa ajili ya dhabihu ya sadaka za amani, ng'ombe wawili waume na kondoo waume watano na mbuzi waume watano na wana-kondoo watano waume wa mwaka wa kwanza. Hayo ndiyo matoleo ya Elishama mwana wa Amihudi. Siku ya nane Gamalieli mwana wa Pedasuri, mkuu wa wana wa Manase. Matoleo yake yalikuwa sahani moja ya fedha, uzani wake ni shekeli 130, na bakuli moja ya fedha, uzani wake shekeli 70, kwa shekeli ya mahali patakatifu. Vyombo hivyo vyote viwili vilikuwa vimejaa unga mwembamba uliochanganywa na mafuta, kuwa sadaka ya unga. Na kijiko kimoja cha dhahabu, uzani wake shekeli 10, kilichojaa uvumba. Na ng'ombe mmoja mume mchanga, na kondoo mume mmoja, na mwana-kondoo mume mmoja wa mwaka wa kwanza, kuwa sadaka ya kuteketezwa, na mbuzi mume mmoja kuwa sadaka ya dhambi. Tena kwa ajili ya dhabihu ya sadaka za amani, ng'ombe wawili waume na kondoo waume watano na mbuzi waume watano na wana-kondoo watano waume wa mwaka wa kwanza. Hayo ndiyo matoleo ya Gamalieli mwana wa Pedasuri. Siku ya kenda Abidani mwana wa Gideoni, mkuu wa wana wa Benyamini. Matoleo yake yalikuwa sahani moja ya fedha, uzani wake ni shekeli 130, na bakuli moja ya fedha, uzani wake shekeli 70, kwa shekeli ya mahali patakatifu. Vyombo hivyo vyote viwili vilikuwa vimejaa unga mwembamba uliochanganywa na mafuta, kuwa sadaka ya unga. Na kijiko kimoja cha dhahabu, uzani wake shekeli 10, kilichojaa uvumba. Na ng'ombe mmoja mume mchanga, na kondoo mume mmoja, na mwana-kondoo mume mmoja wa mwaka wa kwanza, kuwa sadaka ya kuteketezwa, na mbuzi mume mmoja kuwa sadaka ya dhambi. Tena kwa ajili ya dhabihu ya sadaka za amani, ng'ombe wawili waume na kondoo waume watano na mbuzi waume watano na wana-kondoo watano waume wa mwaka wa kwanza. Hayo ndiyo matoleo ya Abidani mwana wa Gideoni. Siku ya 10 Ahiezeri mwana wa Amishadai, mkuu wa wana wa Dani. Matoleo yake yalikuwa sahani moja ya fedha, uzani wake ni shekeli 130, na bakuli moja ya fedha, uzani wake shekeli 70, kwa shekeli ya mahali patakatifu.
Vyombo hivyo vyote viwili vilikuwa vimejaa unga mwembamba uliochanganywa na mafuta kwa sadaka ya unga, na kijiko kimoja cha dhahabu uzani wake shekeli 10, kilichojaa uvumba, na ng'ombe mmoja mume mchanga, na kondoo mume mmoja, na mwana-kondoo mume mmoja wa mwaka wa kwanza kuwa sadaka ya kuteketezwa, na mbuzi mume mmoja kuwa sadaka ya dhambi. Tena kwa ajili ya dhabihu ya sadaka za amani, ng'ombe wawili waume, na kondoo waume watano, na mbuzi waume watano, na wana-kondoo watano waume wa mwaka wa kwanza. Haya ndiyo matoleo ya Ahiezeri mwana wa Amishadai. Siku ya 11 Pagieli mwana wa Okrani, mkuu wa wana wa Asheri. Matoleo yake yalikuwa sahani moja ya fedha, uzani wake ni shekeli 130, na bakuli moja ya fedha, uzani wake shekeli 70, kwa shekeli ya mahali patakatifu. Vyombo hivi vyote viwili vilikuwa vimejaa unga mwembamba uliochanganywa na mafuta kuwa sadaka ya unga. Na kijiko kimoja cha dhahabu, uzani wake shekeli 10, kilichojaa uvumba, na ng'ombe mmoja mume mchanga, na kondoo mume mmoja, na mwana-kondoo mume mmoja wa mwaka wa kwanza kuwa sadaka ya kuteketezwa, na mbuzi mume mmoja kuwa sadaka ya dhambi. Tena kwa ajili ya dhabihu ya sadaka za amani, ng'ombe wawili waume, na kondoo waume watano, na mbuzi waume watano, na wana-kondoo watano waume wa mwaka wa kwanza. Hayo ndiyo matoleo ya Pagieli mwana wa Okrani. Na siku ya 12 Ahira mwana wa Enani, mkuu wa wana wa Naftali. Matoleo yake yalikuwa sahani moja ya fedha, uzani wake ni shekeli 130, na bakuli moja ya fedha, uzani wake shekeli 70, kwa shekeli ya mahali patakatifu. Vyombo hivyo vyote viwili vilikuwa vimejaa unga mwembamba uliochanganywa na mafuta kuwa sadaka ya unga. Na kijiko kimoja cha dhahabu, uzani wake shekeli 10, kilichojaa uvumba, na ng'ombe mmoja mume mchanga, na kondoo mume mmoja, na mwana-kondoo mume mmoja wa mwaka wa kwanza kuwa sadaka ya kuteketezwa, na mbuzi mume mmoja kuwa sadaka ya dhambi. Tena kwa ajili ya dhabihu ya sadaka za amani, ng'ombe wawili waume, na kondoo waume watano, na mbuzi waume watano, na wana-kondoo watano waume wa mwaka wa kwanza. Hayo ndiyo matoleo ya Ahira mwana wa Enani. Hayo ndiyo matoleo yaliyotolewa na wakuu wa Israeli kwa ajili ya kuiweka wakfu madhabahu siku hiyo ilipotiwa mafuta: sahani za fedha 12 na bakuli za fedha 12 na vijiko vya dhahabu 12. Kila sahani ya fedha uzani wake ni shekeli 130, na kila bakuli uzani wake ni shekeli 70. Fedha yote ya vile vyombo ilikuwa shekeli 2,400 kwa shekeli ya mahali patakatifu. Na vijiko vya dhahabu vilivyojaa uvumba 12, uzani wake kila kijiko shekeli 10 kwa shekeli ya mahali patakatifu. Dhahabu yote ya vile vijiko ilikuwa shekeli 120. Ng'ombe wote waliokuwa wa sadaka kuteketezwa walikuwa ng'ombe waume 12, na hao kondoo waume walikuwa 12, na wana-kondoo waume wa mwaka wa kwanza walikuwa 12 pamoja na sadaka yao ya unga. Na mbuzi waume wa sadaka ya dhambi ni 12. Na ng'ombe wote waliokuwa wa dhabihu ya sadaka za amani ng'ombe waume 24, na hao kondoo waume walikuwa ni 60, na hao mbuzi waume walikuwa ni 60, na wana-kondoo waume wa mwaka wa kwanza walikuwa 60. Hayo ndiyo matoleo yaliyotolewa kwa ajili ya kuiweka wakfu madhabahu, baada ya hiyo madhabahu kutiwa mafuta. Kisha Musa alipoingia ndani ya hema ya kukutania ili kunena na Mungu, ndipo alipoisikia sauti ikinena naye kutoka hapo juu ya kiti cha rehema kilichokuwa juu ya sanduku la ushahidi, ikatoka kati ya yale makerubi mawili, naye akanena naye. Mlango wa 8. Kisha Bwana Akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni ukamwambie, utakapoziweka taa hizo taa saba zitatoa nuru hapo mbele ya kinara cha taa. Basi Haruni akafanya, akaziweka taa zake ili zitoe nuru hapo mbele ya kinara, kama Bwana alivyomwagiza Musa. Hii ndiyo kazi ya hicho kinara cha taa. Ilikuwa ni kazi ya ufuzi wa dhahabu, tangu tako lake hata maua yake ilikuwa ni kazi ya ufuzi. Vile vile kama ule mfano Bwana aliyokuwa amemwonyesha Musa, ndivyo alivyokifanya kinara. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, watwae Walawi na kuwaondoa kati ya wana wa Israeli, kisha uwatakase. Nawe utawafanyia mambo haya ili kuwatakasa. Nyunyiza juu yao maji yatakasayo dhambi, nao wajinyoe kwa wembe mwili wote, kisha wazifue nguo zao na kujitakasa. Kisha na watwae ng'ombe mume mmoja mchanga na sadaka yake ya unga, unga mwembamba uliochanganywa na mafuta. Nawe utatwaa ng'ombe mume mchanga mwingine kuwa sadaka ya dhambi. Nawe utawahudhurisha Walawi mbele ya hema ya kukutania, nawe utaukutanisha mkutano wote wa wana wa Israeli. Nawe utawahudhurisha Walawi mbele za Bwana, kisha wana wa Israeli wataweka mikono yao juu ya Walawi. Naye Haruni atawasongeza Walawi mbele za Bwana wawe sadaka kutikiswa kwa ajili ya wana wa Israeli, ili wawe wenye kufanya utumishi wa Bwana. Kisha Walawi wataweka mikono yao juu ya vichwa vya hao ng'ombe, nawe umtoe mmoja kuwa sadaka ya dhambi kwa Bwana, na huyo wa pili awe sadaka kuteketezwa, ili kufanya upatanisho kwa ajili ya Walawi. Kisha utawaweka Walawi mbele ya Haruni na mbele ya wanawe, na kuwasongeza kwa Bwana wawe sadaka kutikiswa. Ndivyo utakavyowatenga Walawi na kuwatoa katika wana wa Israeli, na Walawi watakuwa wangu. Kisha baadaye Walawi wataingia ndani ili wafanye utumishi wa hema ya kukutania, nawe utawatakasa na kuwasongeza wawe sadaka ya kutikiswa. Kwa kuwa nimewapa kabisa mimi watu hawa toka katika wana wa Israeli, badala ya wote wafunguao mimba, maana wazaliwa wa kwanza wa wana wa Israeli wote nimewatoa wawe wangu. Kwa kuwa wazaliwa wa kwanza wote katika wana wa Israeli ni wangu, wa wanadamu na wa wanyama. Siku hiyo niliyowapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, niliwatakasa kwa ajili yangu mwenyewe. Nami nimewatoa Walawi badala ya wazaliwa wa kwanza wote walio katika wana wa Israeli. Nami nimempa Haruni hao Walawi wawe kipawa chake, yeye na wanawe, kutoka kwa wana wa Israeli, ili watumike utumishi wa wana wa Israeli katika hema ya kukutania. Kisha wafanye upatanisho kwa ajili ya wana wa Israeli, ili kusiwe na maradhi kati ya wana wa Israeli hapo wana wa Israeli watakapopakaribia mahali patakatifu. Basi Musa na Haruni na mkutano wote wa wana wa Israeli wakawafanyia Walawi mambo hayo. Kama hayo yote Bwana alivyomwagiza Musa kwa habari za hao Walawi, ndivyo wana wa Israeli walivyowafanyia. Walawi wakajitakasa na dhambi, nao wakafua nguo zao. Kisha Haruni akawasongeza mbele za Bwana wawe sadaka kutikiswa. Haruni akafanya kwa ajili yao ili kuwatakasa. Kisha baada ya hayo Walawi wakaingia ili wafanye utumishi wao ndani ya hema ya kukutania mbele ya Haruni na mbele ya wanawe, kama Bwana alivyomwagiza Musa, kwa habari za hao Walawi, ndivyo walivyowafanyia. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, mambo ya wapasayo hao Walawi ni haya: tangu waliopata umri wa miaka 25 na zaidi wataingia ndani ili watumike utumishi katika kazi ya hema ya kukutania. Tena tangu waliopata umri wa miaka 50 wataacha kutumika huo utumishi, wasitumike tena. Lakini watatumika pamoja na ndugu zao katika hema ya kukutania kushika ulinzi, lakini wasitumike katika huo utumishi tena.
Ndivyo utakavyowafanyia Walawi katika mambo ya ulinzi wao.